Wageni wafanye nini?
Thank them that
Pia ni washukuru wageni kuja kututembelea Chunya.
we'd like to thank you for coming to visit us.
Zamani tulikuwa tunasema Chunya is very poor. Lakini nashukuru.
They used to say in the past, Chunya is very poor.
Kwa hiyo mtu zamani kumwambia aje Chunya ilikuwa inaonekana kama ni sehemu yenye matatizo sana, watu hawezi kufika.
In the past, when you told someone you're coming to Chunya, it would look like a place where filled with poverty and so many challenges, so no one wants to come.
Lakini nyinyi tunawashukuru mmefika. Hasa niwashukuru sana ndugu zetu Wakristo wenzetu kutoka Sudan.
But we came. Thank you for our fellow Christians from Sudan.
Unajua zamani huku kwetu tulikuwa tunajua ukisema Sudan unajua ni Waislamu tu huko, Waarabu wa nini shida tu. Unaona ndio mawazo ambayo tunakuwa nayo.
In the past, we used to think Sudan is all filled with Muslims, yeah.
Kumbe tunaweza tukapata wenzetu wa Kristo wako huko.
But we also have Christians.
Kwa hiyo na sisi tuombe Mungu atupe kibali tufike huko.
We also want to come and visit you.
Ila tunawapeni pole na matatizo yaliyoko huko. Ila iko siku Mungu atafungua njia na mambo yatokea sawa.
God will make a way.
Namba kubwa ni Wakristo. Tunashukuru sana. Amina. Kwa hiyo basi mimi nipende kuwashukuru, hasa nimshukuru mkurugenzi wa mkoa vita hapa kwa maneno aliyosema, ametutia moyo sana sana, mpaka wenzangu hapo naona wameshukuru bila hata kufanya nini, japo hajasema rasmi, alikuwa anawaambia ni nyinyi atakachofanya kwetu, lakini tumekisikia na kukipokea juu kwa juu.
God will
Kwa hiyo tunamshukuru sana. Pia tunaomba na wengine wote hawa tunaocheza nao kila wakati ni watu ambao wana shida sana. Unaweza kuwaona hapa wengine ni kama wazima wana nguvu, lakini kule nyumbani kuna mtu hawezi kumbeba akamleta wapi hapa, anamhudumia. Hafanyi kazi yoyote, yani kazi yake asilimia kubwa anatakiwa awepo maeneo ya wapi? Ya nyumbani. Sisi kwa kazi zetu kubwa ni machimbo, tunachimba dhahabu.
most people, as you see here, they have problems.
Kwa hiyo ukienda kuchimba dhahabu, maana yake unatoka maeneo ya nyumbani kwenda mbali, kwa ndo rahisi ya kutafuta nini? Pesa. Kwa hiyo kumwacha mgonjwa nyumbani huwezi, ili ukatafute nini?
But they also have challenges.
Pesa, inabidi uwe sasa unaokota okota. Kwa hiyo tunaombeni sana, kama hivi mkurugenzi anasema watashikia naye kutupa ili tufanye hizo, tutashukuru sana.
And so thankful for you, sir.
Basi mnapoenda nisiwacheleweshe, ila niseme tu Mungu awabariki, awabariki.
May God bless you. May God bless the church.
Tumefarijika sana kuwaona watu wa Sudan.
Thank you so much. We are comforted by you people.
Kumbe ni ndugu zetu. Asante sana. Karibuni tena kwa mara nyingine.